Umemwona?
Nimemuona.
Huyo anajaribu kufuatilia.
Na anafuatilia watu ambao hawajui.
Wewe shughulika naye.
Sawa sawa.
Anaitwa Bonge.
Mimi niliwachukua na kuwaficha kwa sababu ulikuwa na moyo mzito wa kuwaua. Nilisubiria utulie ndiposa nije nikuambie.
Ni sawa. Ila kama ningelijua hilo mapema ningekuua. Wewe ondoka. Nenda uwaambie warudi nyumbani. Kisha nitashughulika naye mimi mwenyewe.
Sawa. Na muuaji wa mwanao tumfanyaje?
Kuna mtu namsubiri. Kwa hivyo ondoka tu. Hakikisha umemleta mpaka nyumbani, tena kwa nyumba.
Nitafanya hivyo.
Sawa.
Una kigugumizi au?
Wewe umejuaje mahali niliko?
Kwa hivyo hauwezi nikaribisha? Nilikuwa nadhani waganga waogopi, ila umenishangaza sana venye umeshtuka. Ila hiyo sio kitu ambaye imenileta hapa. Nimekuja kukuambia JB amerudi mara ya pili.
Mbona nalijua hilo?
Ah, kumbe ulikuwa unajua hiyo.
Nimegundua wewe ndo muuaji. Wewe ndo uliua mtoto. Muonekano wako si wa binadamu. Muonekano wako ni wa kioo. Ndo maana ulipoua mtoto sikuona. Wewe ndo uliua mtoto wa JB.
Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini haukuniona mapema.
Mimi kunipata sio rahisi.
Una uhakika na hilo?
Huenda sina uwezo, lakini mwenye uwezo yupo njiani anakuja.
Kweli ni mjanja.
Kijana, wacha pupa. Mi najua umekuwa unanifuatilia, ndio maana nimekusubiria hapa. Nataka unajua kumkamata muuaji, kwa hivyo tuongozane uende umkamate.
Kwa hivyo nikupate wapi?
Njoo pale mtoni tukutane, kisha nitakupeleka mahali muuaji alipo.
Ni sawa. Kuna wenzangu ambao nafanya nao kazi. Acha niende niwasanye, nije nao.
Harakisha, nataka kurudi zangu mjini.
Sasa hata wewe, kwani huoni maisha yalivyo magumu? Utajificha hivi hadi lini?
Hata mimi nimekuwa nafikiria hivyo hivyo tu. Kwa hivyo nataka tutoroke.
Tutatorokea wapi sasa?
Mi sijui. Popote tu ambako tutaenda.
We kazi yako ni kufikiria fikiria tu, hakuna kitu ingine.
Wewe unakimbia kimbia nini?
Vizuri. Hata ni wewe nilikuwa natafuta.
Unanitafuta? Kwani kuna nini?
Kuna mtu nimekuwa namfuatilia sana. Hatimaye tumekutana.
Unamaanisha mzee wa koti?
Ndiyo, ni yule mzee wa koti. Na amenielekeza mahali tunatakiwa tukutane, na siwezi enda peke yangu. Kimani yako wapi?
Nimemwacha ofisini. Natumai bado ako humo ndani.
Nahitaji ushirikiano wenu. Hivyo tumfuate Kimani ndani, kwa maana siwezi enda peke yangu.
Zubeda yuko wapi? Najua mnataka kutoroka, lakini huu sio muda sahihi, na watafutie makao mengine.
Wewe mchawi, unatupangia maisha kama nani?
Kijana, wacha pupa, utauawa. Tokeni, anzeni safari, mimi nitaongoza tu.
Kwa hivyo ulikuwa unanifuatilia.
Ndiyo, tumekuwa tunakufuatilia kwa muda mrefu sana.
Kwanza Bonge tushamkamata. Tulimshika na mauaji.
Ndiyo, aliua mjasusi wetu mmoja.
Ni kitu gani ambacho mnahitaji kujua?
Kwa hivyo tunataka kujua ukweli. Umesimama upande gani?
Hivi nyinyi mmesahau kuwa pia mtoto wangu aliuawa? Au kuna kitu kingine tofauti na hilo?
Hiyo ndio sababu kubwa hatujakukamata. Tunataka utuambie ukweli.
Mimi nilikuwa mjini na nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu. Nilikosana na mke wangu, hivyo nikaamua kuleta mtoto wangu humu kijijini.
Ila cha kustaajabisha, wakati nilifika tu, mtoto wangu akatekwa nyara na dada yangu. Nikamfuata nikamchukua. Baada ya hapo, haikuisha muda mrefu, ni siku mbili tu, mtoto wangu akauawa. Na aliyeua mtoto wangu ndiye nimekuja kutafuta sasa hivi. Na huyo ndiye nataka mumkamate.
Ulitaka kunivamia lakini ukashindwa. Mimi mwenyewe nimejileta. Toka nje.